Ndugu zangu wana Tabora, nilisema nikisimama hapa leo nitazungumza kuhusu vibanda vya stendi vya sokoni pale. Ndugu zangu, vibanda vile pale sokoni, najua nazungumza hapa, wako ambao wamiliki halali wa vibanda vile, wako ambao ni wapangaji, lakini niwaambie jambo lile halikuletwa kwa bahati mbaya. Jambo lile wenzenu wamekusudia na hawatabadilisha. Lakini yote hayo yanatokana na wawakilishi ambao mnawachagua kwenda kuwawakilisha katika vyombo vya maamuzi. Ndugu zangu, wakati tunapigana katika halmashauri ya Tabora kuhusiana na kupandishwa kwa kodi ya vibanda vile, tuliwaambia biashara ni ngumu, mazingira ya biashara ni magumu, msiwapandishie wafanyabiashara kodi kwa zaidi ya 150%. Leo vibanda vile, Watanzania wanaishi Tabora walikuwa wanalipa kodi 20,000 mpaka 35,000. Leo wanalipa kodi ya 100,000 mpaka 120,000. Uongo kweli? Lakini mna mbunge, mna madiwani. Chadema tulikuwa na madiwani wanne tu katika halmashauri. Nikiingia na mimi mbunge wenu ndio tunakuwa watano. Lakini tulisimama na baadhi ya madiwani kuona kwamba hili jambo sio sahihi. Ni lazima tukubaliane sisi pamoja na wafanyabiashara tuone ni namna gani tunavyoweza kupandisha kodi zile, lakini sio kufikia kiwango cha 100,000. Mbunge wenu akiwa mjumbe wa wakafanya maamuzi, na hayo ndiyo yanayoendelea kutekelezwa. Nipeni kura, nipeni kura, niende nikaondoe uozo ambao unaendelea katika kamati ya fedha ya halmashauri. Mbunge wa jimbo ni mjumbe kwenye kamati ya fedha ya halmashauri. Sisi wanatukwepa viti maalum kwa sababu wanajua moto wetu. Hawakubali kabisa kutuingiza kwenye kamati ya fedha kwa sababu wanajua wanaoyafanya mule ndani. Kwa hiyo niwaombe sana, nipeni kura. Haiwezekani mama mjane kaachiwa na mume wake kibanda, uwezo wa kufanya biashara, kibanda kile ameamua kukipangisha ili apate riziki yeye na watoto wake. Leo wanapita wanaenda kummilikisha mtu mwingine eti kisa wamemkuta yuko pale dukani. Hivi ni halali kweli? Hivi ni halali kweli? Ninafahamu wanao watu wapo ambao wana maumivu haya, na maumivu haya yatakwenda kuisha. Tuchaguane tarehe 28 Oktoba, mtaona kitakachofanyika. Kwa sababu hii sio sheria, na hata kama ni sheria, sheria sio msahafu, sheria sio Biblia, sheria inabadilishwa. Kama wamepitisha kama sheria, tutakwenda kuibadilisha. Huwezi kuwa na sheria kandamizi kwa wananchi wako wakati unajua kabisa kwamba sheria hii inawaumiza. Amepita hapa spika wangu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa naye mheshimu sana Job Yustino Ndugai, anasema mbunge ambaye anagombea na yeye alikuwa miongoni mwa wabunge, kazi yao ilikuwa ni kutoka. Ndugu zangu, tulikuwa tunatoka si kwa kupenda, tulikuwa tunatoka kwa sababu hatutaki kuwa sehemu ya maamuzi mabaya yanayokwenda kukandamiza Watanzania. Zililetwa pale sheria, tupitishe sheria ya viparata. Tuligoma, tulitoka nje, wabunge wa Chadema tulitoka. Tulisema hatutaki kuwa sehemu ya uchafu, hatutaki kuwa sehemu ya uwizi. Kitambulisho, kiparata hakina jina la mtu, hakina saini ya mtu, hakina picha ya mtu, ukinunua hakina risiti. Wizi mtupu, wizi mtupu. Tulikataa. Vilipoanzishwa havikuwa kwenye sheria. Waliposikia tumepiga kelele wakaleta, walipoileta tukakataa, kwa sababu tulikuwa na hoja. Asikudanganye mtu wa bunge wa upinzani, hatutoki bila sababu. Hatujawahi kupingana na kuhusu swala la maji, hatujawahi kupinga kuhusu swala la umeme, hatujawahi kupinga kuhusu swala la afya, na tumekuwa tukichangia kweli kweli ndani ya bunge la Jamhuri.
Ya Muungano. Nadhani miongoni mwenu mmesikia audio ambazo nikizungumza ndani ya bunge. Wameuliza alikuwa mbunge alifanya nini? Nilifanya hayo mlioyasikia. Lakini nimesema na ninarudia tena, mwambieni mbunge wenu alete klipu zake hapa akiwazungumzia watu wa Tabora na changamoto zao. Hakuna. Akiwaletea klipu hapa, yeye alikuwa mwenyekiti wa kamati ya maadili ya bunge wakifanya maamuzi ya kuwatoa wabunge wa upinzani bungeni. Hiyo ndio kazi kubwa aliyokuwa anaifanya. Na niseme tu ndugu zangu, sasa tuseme mwisho wao umefika. Wanatabora wameamua safari hii wanahitaji mabadiliko, na sasa hivi wamepata mtu sahihi ambaye watawapeleka kwenye nchi wanayoihitaji. Ndugu zangu, mbunge ni kuzungumza jamani. Mbunge ukiwa bubu ina maana hauna changamoto, lakini changamoto tulizonazo wana Tabora mnazijua, mnazifahamu, ni nyingi, lakini hazina msemaji. Lazima tufike mahali tukubali sasa, wakati umefika, wakati wa mabadiliko ni sasa, na watu sahihi ndio sisi. Chagua Tundu Lissu awe rais wetu, mchague Hawa, ndio mimi hapa, au sio? Natosha sitoshi? Hapa vipi? Hapo vipi? Mbona mko kimya? Haya, natosha sitoshi? Mpaka namwagika, si ndio? Ndugu zangu, nimesema na ninarudia tena, moto tuliouwasha kuanzia tarehe 26 hautazimika mpaka tarehe 27 Oktoba. Yaani ndio kwanza tumeanza, na ndio maana nikasema nitazindua nikifika siku ya 30 ya kampeni zangu panapo uhai, Mwenyezi Mungu akitujalia. Na kweli Mwenyezi Mungu amenipa uhai, amenipa nguvu. Leo tarehe 30, leo siku ya 30, tarehe 24 mwezi wa 9 ndio ninazindua rasmi kampeni zangu. Ndugu zangu, mnafahamu na nilishasema mimi nina vipaumbele vyangu ambavyo lazima nitakapoingia katika Bunge la Jamhuri ya Muungano kwa mara ya pili lazima nivisimamie vipaumbele hivi. Lakini ili niweze kuvisimamia kwa umakini ni lazima niwe na jimbo, na jimbo langu ndio hili hapa. Ndugu zangu, tumekuwa na longolongo kwenye afya, mnafahamu, hasa wakina mama wenzangu wanajua changamoto tunazokumbana nazo katika hospitali hapa Tabora, wanafahamu. Na mimi ndugu zangu niwaambie, kwa sababu ya nguvu kubwa niliyokuwa naitumia kuzungumzia wanawake na watoto katika mkoa wangu wa Tabora, mwenyekiti wangu wa chama, mwenyekiti wa kambi rasmi ya kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe aliniteua kuwa naibu waziri kivuli wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, nafasi ambayo naamini mpaka sasa naitumikia kwa sababu bunge halijavunjwa rasmi. Alifanya hivyo kwa sababu alijua ni kwa namna gani nasimama kidete ninapokuwa na hoja ya kutetea wanawake na watoto katika jimbo la Tabora na mkoa mzima wa Tabora. Akasema acha nikupeleke huko ukafanye kazi. Ndugu zangu, msifikiri mtu anapoitwa waziri kivuli ni mtu mdogo. Ndani ya bunge ukiwa waziri kivuli una majukumu yako, na ndio maana tunapewa nafasi ya kuandika hotuba zetu, tunapewa nafasi ya kuzisoma hotuba mbadala. Yaani sisi tunapeleka kitu ambacho tunaamini kikifanyika kinaweza kusaidia Zaidi. Kwa sababu ndugu zangu, akili iliyotumika kufanya vibaya halafu utegemea akili hiyo hiyo iende ikarekebishe kitu kiwe kizuri, inawezekana ndugu zangu? Ni lazima utafute akili mpya ili akili ile iweze kwenda kuondoka kutoka pale iweze kusogea mbele. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, na naomba sana niwasihi ndugu zangu, changamoto za Tabora ni nyingi, muda nao sio rafiki, lakini mimi bado nipo na mikutano hii tutaifanya sasa mara kwa mara. Tumeingia phase 2, yaani tumeingia sehemu ya pili sasa ya kampeni, na hii ndio itakuwa fire. Tukianza tunaanza kweli, tukianza hakuna kulala mpaka kitaeleweka, hakuna kulala mpaka walale wao. Kesho kukikucha, safari na mziki. Itetemia, nikitoka Itetemia nitakwenda Ntalikwa, nikitoka Ntalikwa nitakwenda Ifucha, nikitoka Ifucha nitakwenda Misha, nikitoka Misha nitakwenda Itonjanda, Itonjanda nitakatiza Ndevelwa, Ndevelwa nitakwenda Kakola, kitoka Kakola Ikoma, Ikoma ngoma hiyo Kalunde, kwisha habari yao. Lazima tukomae nao hawa. Kule ndio wanajivunia kwamba ndio maeneo yao, na sisi tumeshaenda kumwaga sumu, na sumu imeshafika kweli kweli. Kila awapi safari tutapanda nao, yani hakuna kulala. Na ndio maana nimewaambia ndugu zangu wa Tabora, nichagueni, nipeni kura. Wallahi, dini yangu Islamu, mama yangu Mnyamwezi, nawaambia hivi, kura haitaibiwa. Nendeni mkapige kura tarehe 28. Tukimaliza, wanaume tushirikiane na mimi, tutahakikisha tunalinda kura mpaka kitaeleweka. Na nimewaambia mwanzo, hakuna dhambi mbaya kama uoga. Mimi sio muoga. Ndio maana nimesema mimi ni mwanamke na habari ndio hiyo.